Lakini hata nidhamu za wanafunzi. Hii UWAWA inajulikana kuanzia ngazi ya TAMISEMI, mkoa, halmashauri, ngazi ya kata, vitongoji, kamati ya shule na wazazi, viongozi ambao ni wenyeviti kamati za shule kote nchini wamepewa elimu ya UWAWA. Wote ambao ni wenyeviti wa kamati za shule wamepewa ngazi ya halmashauri, wamepewa hiyo elimu, na wa VC zote nchini zinaijua UWAWA kwamba ni umoja wa wazazi na walimu katika kumwendeleza huyo mtoto, kudhibiti utoro, maendeleo yake ya shule, lakini na nidhamu na swala la ukatili. Kwa hiyo haya yote ili mtoto aweze kuwa na ulinzi na usalama, UWAWA inahusika kwa wale wawakilishi wa watoto, wawakilishi wa wazazi. Kwa mfano darasa la tatu, wawakilishi ambao ni wawili, mzazi me na ke na mwalimu wa darasa, wale wanakaa wanapanga mipango yao jinsi ya kumwendeleza mtoto hawapo katika darasa husika na katika kuangalia ustawi wake shuleni.
Wanapatikanaje?
Wanapatikana kwa kuchaguliwa, yani mkutano wa wazazi unaitwa mkutano wa wazazi. Baada ya wazazi kamati za shule kupata mafunzo, uliitwa mkutano wa wazazi. Huo mkutano wa wazazi ndio kila darasa wakakaa peke yao, wakawachagua wazazi wenyewe, mwanzo mwakilishi wa wanaume pamoja na mwalimu wa darasa, wana umoja wao. Na kwa kila shule, kwa sababu tuna madarasa 7, kila darasa lina shule nzima ina wawakilishi 21 ambao wao wana mwenyekiti wao, wao wanapanga ni chakula, kama chakula cha mchana tunatakiwa tule chakula gani cha aina gani, na je kama ni mchango wa pesa za mfukoni tutachanga kwa kiasi gani, na wanavyoamua yanaenda kwa kamati ya shule. Shule wanaita jamii, na anayechia kikao hicho kuona ni mchango gani unapatikana kwenye chakula cha mchana na mambo mengine ni mtendaji wa mtaa au vitongoji. Kwa hiyo maombi yale yanapita hadi kwa mkuu wa wilaya, akishatoa kibali basi wanaendelea. Kwa hiyo kila darasa lina uongozi wao katika kudhibiti utoro na katika kudhibiti tabia zisizofaa kwa hao wanafunzi wanaokuwa kwenye madarasa hayo. Na kupitia hayo tumesha nufaika sana na UWAWA. Hamna watoto sasa wanalia katika, yani tumepunguza sana ukatili wa wanafunzi. Kuna ukatili wa majumbani, kuna ukatili unatokea labda watoto wao kwa wao, lakini kupitia UWAWA hayo mambo yote yameweza kuishi, yani katika maeneo ambako